Mtazamaji wa ASAM Online TV, na leo katika ripoti za ASAM Online TV tuko katika kituo cha polisi Madema kwa ajili ya kumsikiliza kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Richard Thadeo Mchovu kuhusiana na vifo vya mauaji vinavyotokea visiwani Zanzibar. Ukiwa nami mtangazaji wako Zena Saidi, nyuma ya kamera Madina Omar. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya ASAM Online TV.
Kwa kipindi hiki cha mwezi wa 9 yametokea matukio ambayo kwa kweli ni ya kusikitisha, matukio ambayo yanatia huzuni katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, lakini yametokea kwa sababu mbalimbali ambazo nitazieleza. Na matukio ambayo nataka leo tuyaongelee kidogo ni matukio ya mauaji. Kwa kipindi hiki kifupi cha kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 mpaka sasa tuna matukio makubwa manne ya mauaji ambayo kwa kweli kimsingi ninaona ni vizuri tukayatolea maelezo kidogo ili wananchi waweze kuyafahamu. Labda tu nianze kwa kujulisha kwamba kusema kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 2 asubuhi huko Kisakasaka, eneo lipo katika wilaya ya Magharibi B, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Kambalagula Mabula Chungwa ambaye ana miaka 45, Mnyaturu wa Fuoni Kibondeni, alipatikana, mwili wake ulipatikana akiwa ametupwa pembeni ya barabara huko Fuoni, na mwili ule ulikuwa na majeraha. Kwa hiyo tulifanya uchunguzi wa awali kwa kushirikiana na wenzetu wa kemia wa serikali, kwa maana tunatafuta ule ushahidi, lakini kwa bahati nzuri Mungu alisaidia katika kufanya huo upelelezi, tukafanikiwa kujua nini kilichotokea. Sitaeleza sana kilichotokea, lakini ni kwamba ilikuwa ni wale waliomuua huyu walikuwa na haja ya kujipatia mali. Alikuwa mahali anakunywa pombe kidogo, lakini watu waliokuwa jirani yake wanaomfahamu wakamwona ana fedha kidogo, kwa hiyo wakamvizia, wakamshambulia kwa lengo la kumpora hela zake hizo na kumuua. Lakini kwa bahati nzuri tumekamata watu watano, tunawashikilia, tunaendelea na upelelezi. Kwa hiyo inaeleweka sababu yake ni kuwania mali. Ni watu wana tamaa, matamaa yaliyopitiliza. Unaamua kumuua mtu kwa hela kidogo tu ulizomuona nazo akiwa anazitumia kwenye kinywaji. Kwa hiyo tunao tumewashikilia, na kwa sababu za kipelelezi sitataja majina yao, lakini mjue tu kwamba ni watu watano tunao wako hapa polisi, vituo vyetu mbalimbali kule Fumba, lakini hapa. Lakini pia tarehe 28 mwezi wa 9 majira ya saa 2, saa 8 usiku, niseme tarehe 20 mwezi wa 9, sorry, tarehe 20 mwezi wa 9 majira ya saa 11 alfajiri huko maeneo ya Mombasa ulionekana pia mwili wa mtu alikuwa ameuliwa na kuwa ametelekezwa pembeni ya barabara. Na huyu anaitwa Idarus Masudi Omari ambaye ana miaka 23, Mshirazi wa Tomondo. Sasa baada ya kuuawa tulifanya utafiti tukabaini kwamba alikuwa ni mwizi, alikuwa ameiba pikipiki. Kwa hiyo baada ya kupora ile pikipiki, yule alikuwa ameibiwa pikipiki akapiga kelele, wakajitokeza wananchi. Lakini kwa bahati mbaya sasa, baada ya kufuata zile kanuni na taratibu, wakampiga, jambo ambalo kwa kweli si jambo zuri. Sheria kitaratibu haitakiwi kufanya hivyo. Wakamshambulia na kumsababishia majeraha ambayo yalisababisha kifo chake. Na hapa tumeshakamata watu wawili ambao walishiriki katika kufanya mauaji hayo. Hawa naomba niwataje tu kwa sababu tukio lenyewe hawakufanya kwa sababu ya ni ule tu kutokujitambua na kufahamu sheria na taratibu na kukosa utu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo maana huwezi kumkamata mtu ameiba pikipiki alafu ukampiga mpaka akafariki. Waliokamatwa kwa tukio hili ambao tunaendelea kufanya nao mahojiano ni Hassan Hafidh Juma, maarufu wake anaitwa Mwarabu, ana miaka 23, Mshirazi wa Meli Nne, na Yusuf Isa Nasoro, yeye ana miaka 28, Mshirazi Nyaturu. Kwa hiyo wamekamatwa, tunao tunaendelea na mahojiano. Kwa hiyo tukio hili na lile, tofauti yake ni kwamba lile aliyeuawa, lile la kwanza nilisema ni mtu ambaye ana mali yake anaimiliki, watu wanataka kuchukua. Hili ni yule ambaye ametamani mali ya mtu mwingine, pikipiki anaipora, watu wakamsaidia yule aliyeporwa.
Unanielewa? Nataka nieleze hayo ili muelewe haya mazingira hivi vifo yakoje. Maanake naona watu mtaani wapi, waandishi wengine wale ambao nani wanavyoandika, unaangalia unaona kama watu hawajaelewa vizuri. Lakini tukio lingine ambalo nalo pia la kusikitisha kama haya ni tukio ambalo lilitokea tarehe 20 siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya asubuhi alfajiri kule Kijichi ulipatikana mwili wa mtu ameuawa umetupwa pembeni mwa barabara. Mtu anaitwa Ramadhani Idi Shabani, miaka 49, mshirazi wa Kihinani. Tukio linasikitisha kidogo kwa sababu huyu Ramadhani Idi Shabani mwenye miaka 49, mshirazi wa Kihinani, huyu siku ya tarehe 23 ni mwananchi mzuri, hana matatizo. Siku ya tarehe 23 alikuwa na wenzake kule Amani, mahali anajiburudika kidogo, anaongea muda wa jioni kwenye saa 12:30. Ilipofika kwenye saa 1:30 wakaja watu wamepanda kwenye gari, wana gari dogo, haikutambulika namba, lakini ni saluni. Watu wawili wakaingia pale kwenye baa alipokuwa, wakamwambia kwamba amefanya uhalifu na amefunguliwa kesi kituo chetu cha pale Mwanakwerekwe. Kwa hiyo wakasema sisi ni askari. Hawakujifafanua ni askari wa wapi. Nafikiri mnaelewa. Hawakusema ni askari, wakasema general, sisi ni askari. Kwa hiyo wakamkamata, yuko chini ya ulinzi, lakini kwa bahati nzuri wale rafiki zake, mmoja alikuwa ni askari wa vikosi vyetu vya SMZ, akasema kama mnampeleka Mwanakwerekwe twende wote. Kwa yule akawa huyo askari aliyekuwa pale, naye akapanda ile gari akaenda nayo. Walipofika hicho kituo cha Mwanakwerekwe gari likapita. Akauliza, sasa kama mnampeleka polisi, mbona tunapita kituo? Wakamwambia kama naona unataka kwenda huko tunakompeleka twende. Sasa yeye akaona kwamba hawezi kuendelea, akaomba nishusheni, yeye akashushwa, wale wakaendelea. Kesho yake ndio nasema, kesho yake ndio mwili wake ukakutwa ameuawa, ametelekezwa. Sasa jambo la kusikitisha hapa ni waandishi wengine hao ambao hawajitambui. Waandishi ambao hawafanyi nini? Hawajitambui. Nipo mimi, niko hai na kuna wengine nilionana nao, yuko kamishina, wako viongozi wa polisi wa kutosha, yuko afande IGP kule Dodoma, wanaandika, wanasambaza kwenye mikutano kwamba aliyekamatwa na polisi, na sisi tutashughulika naye, aliyekamatwa na polisi akutwa ameuawa. Mwandishi huyo, mimi ndio RPC hapa ndo naweza kuongea kuhusu matukio ya kijinai ya mkoa huu wa Mjini Magharibi, ndio naweza kusema waliomkamata kweli ni polisi au sio kweli, kwa sababu mtu anakurupuka, anaingia kwenye mitandao ya kijamii anaandika mambo ya ovyo. Huyu tunamjua ni mwandishi wapi, na yeye mwenyewe nafikiri anajijua. Kwa hiyo ajue kwamba ile aliyofanya ni kosa kubwa la kimaadili la kiuandishi. Nafikiri nyinyi mnaelewa eh? Kusingizia chombo kikubwa kama jeshi la polisi kwamba kimekamata mtu akakutwa amefariki ni kukiweka chombo katika mazingira ya kugombanisha na wananchi, jambo ambalo la kijinga, ni la kipuuzi, ni la kuhatarisha usalama wa nchi. Polisi, wananchi wanaweza wakasema kwa nini polisi wamemkamata mtu alafu wakamfanyia hayo wakamtupa. Polisi hawatupi watu, polisi hawaui watu, polisi wanalinda watu, wanasimamia kesi. Kwa hiyo mambo kama haya nafikiri ni mambo ya kuangalia. Kwa hiyo nataka tu nitoe ufafanuzi huo kwamba huyu aliyeandika hizi taarifa ambazo ni za ovyo bila kutafuta wanaoweza kuzielezea na kusingizia jeshi la polisi. Maana pale ameandika polisi. Hata yule kijana mwenyewe ambaye alikuwa, yani unaona alivyo waajabu na wahovyo. Hata yule kijana mwenyewe aliyekuwa na marehemu pale anakunywa naye pombe pale, anaeleza kwamba wale waliomkamata kwa jinsi alivyokuwa nao hawakuwa polisi. Sasa unaona mwandishi alivyoishiwa, alivyofilisika kiakili. Hata kumtafuta tu yule ambaye alikuwa pale, yani kufanya tu kwa utafiti hapo kadogo ambako hata kamgharimu shilingi ngapi kumtafuta tu kwani alikuwa na kina nani. Awaulize tu watu wale pale, watamwambia huyu mimi ndio nilikuwa. Watu wanapenda kusema, hata hilo limemshinda. Nafikiri ni mambo ya hovyo kabisa. Mtu tu elimu, tulia, mwandishi wa habari tulia, pata vitu vya maana. Swala la kifo, swala la uhai wa mtu ni swala kubwa, si swala la kukurupuka tu kama vile unaelezea mambo ya polisi jamii kama. Yaani ni mwandishi ana mawazo ya polisi jamii, anaandika vitu kama ni kitu cha rojorojo hivi ambacho hakina msingi. Ndugu waandishi, hilo nimelisema hivyo kwa sababu nataka na nyinyi mnisikie. Hakikisha kwa kweli ukiwa ni mtu ambaye una maadili, una ethics, unajua kanuni za kazi yako, ni professional. Hakikisha kitu hasa ukitaja uhai wa mtu. Sisi binafsi tu jeshi la polisi kama hatuna uhakika hatutaji mtu aliyekufa, kwa sababu kama tuwe na uhakika ni yeye na jina ni la kwake na yeye kweli ndiye aliyekufa. Kwa sababu mtu amekutwa amekufa unasema alikamatwa na polisi. Eh? Hii ni mambo ya hovyo kabisa.
Lakini ndugu waandishi wa habari, pamoja na huu hovyo, waandishi wa habari bado ni muhimu, na wanajua wajinga kiasi hicho wako wachache. Wenye akili za ovyo namna hii sio wengi. Kwa hiyo mimi niombe radhi tu kwamba huyu ametukera na kwa kweli amenikera. Maana mimi nipo na kuna waandishi, nilikutana na mwandishi mmoja nafikiri miongoni mwa hao, nilikutana na mwandishi wa magazeti makubwa tu, mwandishi wa Mwananchi, mwandishi wa Daily News. Nilikuwa kwenye kikao pale, nikamwambia msiwe na haraka. Wakasema wamekamatwa watu waliotajwa, wakasema polisi hatufanyi, hatukamati tu watu kwa sababu wametajwa, tunakamata watu kwa sababu tuna ushahidi. Wako niliongea nao tu nikasema hii tunaongea tu kwa sababu ni watu, au sio? Sasa watu wanaangalia, unakuta mtu anaandika vitu vya hoja. Labda tu niendelee kusema kwamba kwa kweli bado tuna tukio lingine ambalo limetokea jana tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024, ilikuwa majira ya saa 9 usiku. Hii ni kule Kijichi Nguruweni, shehia ya Mbuzini, mkoa mjini Magharibi. Mtu aitwaye Masaka Juma Masaka, yeye ana miaka 40, ni Mnyamwezi, anaishi hapo Kijichi. Yeye alirudi nyumbani kwake akakuta familia yake ipo, chakula kimeandaliwa. Unajua kina mama, mimi naonea huruma. Chakula kiko mezani, amelewa, akaamua kujichotea chakula kingi. Ule ubishi na mama, watoto hawajala. Akakasirika, akaendelea na hasira, ameingia ndani saa 9 usiku 8, akaamka akaanza kumshambulia yule mkewe. Akamshambulia kwa kitu kizito kichwani. Bahati mbaya yule mkewe kapoteza uhai. Mtoto wake wa kike alienda kujitahidi kumwokoa mama yake. Na mama kwa kweli tuombee. Wakati mwingine mnakaa na watu wa ajabu. Akaenda akamshambulia yule mama, yule mama akafariki dunia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya mama yule alifariki kwa mazingira ambayo kwa kweli alipaswa alee watoto wake. Lakini alivyo ajabu na yeye mwenyewe sasa. Leo amekuta saa 12 asubuhi, amerudi jirani nyumbani kwake, amekuta kwenye mfenesini amejitundika, amefia pale. Yaani kama wale watoto wabaki na shida. Kwa hiyo mazingira ndio hayo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme tu wananchi wa Zanzibar waone matukio yaliyotokea haya mauaji yako katika mazingira hayo. Unakuta mwingine ni mwizi, ameiba, wale wananchi ambao wamekosa ustahimilivu, uvumilivu, zile forward hawakuzifuata, wakaamua kumshambulia yule, wakamuua kwa kosa la kuiba pikipiki. Lakini mwingine ni hao wenye matamaa yaliyopitiliza. Mtu unakuta amemwona mtu ana vihela vyake, anaamua kumshambulia ili avibe vile vipesa. Lakini na lingine ni hili la watu wanaotaka kujifanya mapolisi, wakishia nao wanaoandika watu wa ovyo wanaojiandikia. Wanataka kujifanya mapolisi, wanaenda wana. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenye hili la watu wanaojifanya mapolisi, ukiambiwa unakamatwa na mtu anasema ni polisi, mwambie nionyeshe kitambulisho. Ukiona anaendelea, mwambie bwana, mimi kama hunionyeshe kitambulisho napiga kelele kwamba unaniteka. Msikubali watu, wananchi wasikubali kukamatwa kamatwa tu na kuambiwa mimi ni polisi. Ziko kanuni na taratibu za kisheria za kukamatwa. Wasiwe wepesi na warahisi wa kukamatwa. Hili limekera sana kwa sababu unaingiza chombo ambacho kina weledi na uadilifu wa kutosha kwenye mazingira ambayo hayafai. Hizi kesi nyingine umeziona, nafikiri umeona vizuri mama. Hizi nyingine umeona wale tumewapata. Sasa na hao watapatikana. Wewe tuombee hapa Zanzibar, hapa mjini Magharibi hapa. Hakuna mtu aliyefanya tukio la kinyama namna hii akaenda salama. Nataka kukuhakikishia tu ili uone kwamba tulivyo hawa tuliokamata wale watano wale. Huyu mmoja huyu kwa sababu ya kusaidia, unaona ni mwandishi mdogo. Umetulia. Huyu mmoja tulimkamatia Dar es Salaam. Huyu anaitwa, anakutajia jina la huyu mmoja tuliyemtoa Dar es Salaam tukamleta hapa kwenye kesi ya yule aliyemvizia ana vihela vyake. Kuna mtumishi anaitwa Wile Doto Ndombe. Huyu ni mwanamke ambaye ndio aliona yule ana hela. Yeye ana miaka 28, Mnyamwezi wa Kisakasaka. Alikamatwa tarehe 15 mwezi wa 9 huko Kimanzichana mkoani Pwani, hapa Dar es Salaam, hapa Zanzibar mjini. Ukifanya mambo ya ovyo hayo ukikimbilia wapi? Kuna mmoja tulimtoa Bagamoyo, tunawatoa mbali. Kwa hiyo uambieni huko, ukiongea nao kwamba wewe ukifanya uhalifu Zanzibar usio ukakimbilia wapi ukafikiri hutaonekana. Huyu ni mwanamke huyu. Wanawake siku hizi ni hatari. Anakupetipeti, kumbe ana jamaa zake, baadaye anamwambia bwana yule ana hela, ana hela. Tumnyang'anye tugawe. Sasa ndio yakatokea hayo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu kwamba, nataka nikuhakikishie wewe mwandishi mdogo kwamba hao watapatikana. Wewe tusaidie kumuomba Mungu, na kwa kweli kila kitu ni kumtanguliza Mungu. Tusaidie hao watu, familia zile, huyu kijana miaka huyu aliyefariki akachukua kweli. Watu wamemchukua wanajifanya ni mapolisi, wameenda wamemuua, tutawapata na kuhakikishia.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, kama tulivyoweza kumsikia kamanda wa mkoa Mjini Magharibi amewataka wananchi kutoa mashirikiano mazuri na jeshi la polisi endapo tukio linapotokea. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zeina Saidi, nyuma ya kamera Madina Omar. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya ASAM Online TV.